Kama darasa linavyoendelea, tulipofikia ni katika babu mawaqit as-sala. Mawaqitu as-sala ni nyakati ambazo tunafaa kutekeleza ibada ya swala. Swala haikuwa kwamba ni kiungo kitakatifu peke yake wala nguzo muhimu sana ambayo Mtume anasema ndiyo tofauti kati ya yule ambaye ni Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din, atakayeisimamisha sala huyo amesimamisha dini, atakayeiacha sala huyo ameiacha dini na ameivunja dini. Na imekuja katika hadithi nyingine, awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawma al-qiyamah as-salah, kitu cha kwanza atakachoulizwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ataanza kuulizwa swala kwanza. Ikipasi, ikifaulu sala, basi atatiririka katika kufaulu mambo mengine. Atakapofeli katika sala, atafeli katika mambo mengine yote. Na sala ndo miqyasul harara, ni kama thermometer, ni kipimo. Daktari akitaka kukupima kama una homa, kuna kitu tu anakiweka katika mdomo wako au chini ya kwapa lako, anajua wewe una temperature, una homa. Na sala ukitaka kupimwa wewe kama ni Muislamu kiasi gani, imani yako imepanda kiasi gani, jitizame katika sala. Kwa hiyo sala ndo kipimo cha iman, kama vile thermometer ya kupima joto la mwili wa mwanadamu. Utajijua sasa hivi imani yako inapanda kutokamana na sala zako. Ukijiona alfajiri unasali kawaida, adhuhuri unasali, alasiri, magharibi, isha, zote unawahi bila ya kuchelewa, ni dalili nzuri. Lakini unapojiona kwamba sala fulani fulani zinakupita, jue kuna matatizo bado, kama tunavyofanya wengi miongoni mwetu. Sala ni tano, lakini wengi wetu tunaitwa khamsu salawati kwa kusali sala tano. Kuna wengine ni sala nne, kuna wengine ni thalathu salawati, wanasali sala tatu tu. Yeye atasali dhuhuri na alasiri kwa sababu ndo yuko nje, zimempata huko barabarani, anasikia adhana au yuko na wenzake, basi amesikia na yeye ameingia katika kundi, ameenda msikitini. Akifika nyumbani isha hasali tena kwa sababu amechoka, na alfajiri ndo usingizi mtamu, hawezi kuamka. Kwa hiyo sala zake yeye tatu tu. Wengine sala zao mbili tu, asali ya dhuhuri na alasiri. Na kuna wengine sala yao ni moja tu ya dhuhuri, maana alasiri ndo wakati wa kucheza mpira, wakati wa kutoka kidogo kwenda kutembea huku na kule, kuenjoy nini. Na wengine hata hizo sala zote hasali, anasali Ijumaa peke yake ndo sala yake. Utamwona Ijumaa alivyovaa kanzu yake nzuri nini na kwenda msikitini kusali. Akishamaliza Ijumaa basi tutaonana wiki ijayo sala. Kuna wengine hata hiyo Ijumaa hawasali, wanangoja mwezi kama huu wa Ramadhani, na sio wote, kumi la mwanzo tu lile anasali sali, akishachoka basi. Yani anasali kwa hawa ya nafsi yake zinavyomtuma akili zake na matamanio yake. Nenda msikitini ataenda. Sasa hivi najisikia kupumzika, atapumzika. Sasa hivi sijisikii kusali, hatosali. Anasali anapojisikia mwenyewe. Na kuna wengine hata hiyo Ramadhani pia hawasali, Wanasubiri siku ile watu wamemaliza kufunga Ramadhani, siku ya Idi ndo wao husali sala hiyo peke yake. Misikiti ikajaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Sala yao ni sala ya Idi, wakishamaliza wa ila liqa'in akhar, mpaka tutakapokutana tena Idi ya mwakani. Bado wote hao ni Waislamu. Kuna wengine hata hiyo Idi hawasali, wanasali mara moja tu katika umri, labda siku mzee wake amefariki, amebebwa kupeleka msikitini kusaliwa, na yeye ndo anaonaona haya, anaingia katika msikiti pamoja na jeneza la babake. Basi kabla alasiri labda watu wanasali ile sala ambayo itasaliwa baadaye, itasaliwa maiti ya babake, ndo na yeye anaiwahi, anasali siku hiyo tu. Akishamzika babake haonekani tena. Na kuna wengine hata baba zao pia wakifa, hata msikitini hawaingii, wanasubiri jeneza la baba yao nje ya msikiti, wengine walisalie. Huyu katika umri anaingia msikitini mara moja tu, sio kuja kusali, akifa kuja kuswaliwa yeye. Basi hivi ndivyo baadhi yetu tunavyoishi na swala. Lakini tungejua utukufu wake, maana hata Mungu alipotaka kuifaradhisha hakumtuma Jibrili akamwambia Muhammad, wewe na watu wako salini. Hapana, alimwalika mwaliko rasmi katika safari ya Isra na Mi'raj. Ibada nyingine zote kaambiwa tu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, fungeni. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, toeni zaka. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata, nendeni Maka mkahiji. Ameambiwa tu kwa maagizo, basi tunatekeleza. Lakini ibada ya sala, safari maalum kwa mtumwa, mtumishi maalum aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, mjumbe Jibril, na kipando maalum Buraq, mpaka ma fauqa sidratil muntaha, wakakutana na Mola wake. Akamuuliza, unajua kwa nini nimekuita hapa? Khamsuna salawat, nimekupa hizi sala 50, nenda kaswali wewe na umma wako. Zikapunguzwa mpaka zikabaki sala 5. Asubuhi ya siku ya Mi'raj akaja Jibril kumfundisha hizo sala zinaswaliwa vipi. Jibrili akawa imamu, Bwana Mtume akawa maamuma, anatizama practically swala inatekelezwa vipi. Baada ya kuona, Jibrili akawa maamuma, Bwana Mtume akawa imamu, kuona kama tayari mafunzo yameshapita, na akamuonyesha nyakati za sala. Maana sio kujisalia tu mahala popote, vipindi vitano na nyakati zake, ndio mawakiti ambazo mashekhe zetu hapa wamefika katika sehemu hizo, mawaqitu sala. Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa hao waumini, imewekwa kwa nyakati zake maalum. Ukitaka kusali, Qur'ani inasema wa aqimi sala, aqimi sala, simamisha sala. Hakusema wa addi sala, tekeleza sala, sio kutekeleza. Aqimi sala. Kuna tofauti kati ya addi na aqim, tekeleza na simamisha. Simamisha maana yake ni kuswali kama ulivyoagizwa. Mtume alituagiza akasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nasali. Asije mtu akasali kivyake. Ukiswali kivyako hujasimamisha wa sala. Na ndio maana Mtume alikuwa akiwaona watu wengine wanasali wanatoa salamu, anawarudisha, anambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kasali tena, hujasali bado. Kwa ina maana kuna watu wengine husali lakini bado hawajasali kwa sababu hawakusimamisha.
Wamesali tu. Kwa hiyo unaweza kusali lakini hujasali, na unaweza kutawadha lakini hujatawadha, umejipaka maji tu. Na unaweza kufunga lakini hujafunga, umeshinda na njaa tu. Kwa hiyo ibada zina misingi yake. Ndio maana tukawekewa haya madarasa haya ambayo wengi wetu ni wavivu kufika katika madarasa, tufundishwe zile ibada, maana kila ibada utasikia ina nguzo zake, kwa sababu bila ya nguzo nyumba itaanguka. Huu msikiti hapa una nguzo zake, kama hazipo haya sio msikiti tena. Sasa kila ibada unayoambiwa uitekeleze ina nguzo zake, ina sharti zake, ina sunna zake. Ili kukamilika iwe ibada kweli, unatakiwa uitekeleze nguzo zake zikimie, zitimie, na wewe uende vile ulivyoamrishwa. Ndio maana ya nini? Wa aqimis sala, usali ndani ya wakati, sio nje ya wakati. Usali kwa kuzichunga nguzo zake, sio kuponda unavyopenda. Usali kwa kumuona Mtume ndo kigezo chako. Sasa linakuja swali, kama hatukumuona Mtume sisi tutasali vipi kama tulivyomuona? Hadithi ziko wazi, alikuwa akiswali vipi? Sallu kama raaitumuni usalli. Hadithi zinaeleza wazi nyakati alizokuwa akisali, akibainisha huu ndo wakati wenyewe wa sala fulani. Sasa hivi sala fulani itakuwa imetoka, tizameni jua, jua likipinduka kidogo ndo kumeingia dhuhuri, tizameni likianza kuzama, likizama kabisa ndo magharibi imeingia, mawingu mekundu yakishapotea ndo magharibi imeshatoka, inaingia isha. Akayabainisha kila wakati wa sala, na huku tumesomeshwa. Kwa hiyo wewe ukija ukiibuka tu na Uislamu wako wa jina, umesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda msikitini, lakini hukusoma fiqhu sala, ile fiqhi ya sala hukuitaka kuisoma, ukajua mimi naenda kufanya nini huko. Sala isiposomeshwa fiqhi yake ni mazoezi ya viungo, huwezi kuiita sala, ni tamrini. Lakini sala ikisomeshwa fiqhi yake ni ibada, na vile vile kwako wewe ni faida. Maana huu mwili kila mara kuupeleka huku ukaurudisha huku ukausarifu unavyotaka ni mazoezi tosha. Sasa si mazoezi tu, hii ni ibada. Sasa ibada ikiwa umejua nguzo zake, sharti zake. Kama hujajua nguzo zake na sharti zake, unakwenda kwenda tu, unakwenda mazoezi. Sasa isiwe sala ndo mazoezi tu ya viungo, iwe ni sala ibada kama alivyoagiza Bwana Mtume. Na wasiokuwa Waislamu wanatuhusudu sisi kutokamana na ibada ya swala. Wewe uliona wapi Mungu anaabudiwa kwa wiki mara moja? Au mtu anaabudia anavyopenda mwenyewe? Hata huko kazini kwako ulikoandikwa kazi ukapata mshahara mnono, ukienda wiki mara moja utafutwa kazi, na ukienda unavyopenda mwenyewe ufanisi utakuwa haupo. Lakini hapa tunamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haiwi kwamba mtu unakuja hapa unajipangia wewe namna aina fulani ya maisha. Uislamu unatisha kwa sababu ya kiungo hiki cha swala tu. Ndio maana kule Ulaya alitokea mkubwa fulani ana cheo kikubwa, alipoona kwamba hatari ya Waislamu inaingia Waislamu mpaka Ulaya, na leo kila mahali kuna Waislamu, na ndo hofu yao. Maana Ulaya, Ufaransa, Marseille, wanasema zaidi ya 80% ni Waislamu katika ule mji wa Marseille peke yake, zaidi ya 80%. Na unasema baada ya miaka 20, 25 basi hata Uingereza itakuwa nchi ya Kiislamu, kwa sababu Waislamu wanakuja kwa nguvu sana, wanasilimu kila uchao. Kule Kenya kuna balozi mmoja wa Marekani aliwahi kusema alipowaalika Waislamu katika futari, akasema Sasa hivi dini inayopokelewa na watu wengi sana Marekani ni Uislamu. Watu wanaisilimu, wanaingia katika Uislamu kwa wingi sana, na hilo halipingwi na mtu yoyote. Na kadri watu wakitaka kuuzulia Uislamu mambo, ndo watu wanapata sababu ya kutaka kujua Uislamu. Tizama, alikuwepo mwanamke mmoja, ni mukaddima barnamij, ni mtangazaji katika television maarufu ya mambo ya music inaitwa MTV. Alislimu. Niliwahi kumuona katika chombo cha habari cha Al Jazeera anahojiwa vipi Uislamu wake. Television maarufu kwa ufuska wa mambo ya kuvaa uchi, music nini, MTV. Alitoka katika mambo yale, sasa hivi anakuwa mutahajiba na mfano wake, ameujua Uislamu. Hivi hatujaufanyia haki Uislamu ya kufanya dawa, lakini watu wanasilimu. Tukiamua hasa kufanya dawa itakuwa maajabu. Kule Burundi Waarabu wengi walikwenda kwa ajili ya biashara, na hasa katika mji wa Rumonge. Ulipokwenda pale, historia yake, walikuwa wanakuja Waarabu wanauza chumvi, wanabeba katika vichwa vyao wale watu wao wafanyabiashara wao, wanaingia nayo Burundi. Sasa wale ndio waliopeleka Uislamu kule Burundi, lakini lengo lao hasa haikuwa kwenda kule kwa ajili ya kupeleka Uislamu, walikuwa wanafanya biashara. Watu tu wakaona tabia zao, watu gani hawa, ikiadhiniwa wanaenda kusali, wanaperform sala, watu wakapenda, ikawa ni sababu ya wao kuwavuta watu katika Uislamu. Sasa wamekwenda kufanya biashara, watu wamesilimu kwa ajili yao. Je, wangekwenda kufanya dawa ingekuwaje? Ingekuwa athari kubwa. Kwa hiyo katika mitaa mingi, miji mingi ya Waislamu, Waislamu wengi waliosilimu ni wale waliokwenda kwa ajili ya biashara, hawakwenda kwa ajili ya dawa. Wanatafuta wenyewe maisha, lakini wana dini yao. Watu wakapendezwa na maisha yao, wakaingia katika dini. Sasa imekuwa tishio kwao. Hey, watu watasilimu, ulimwengu utabadilika, utakuwa Muislamu kila mahali. Sasa katika mwisho mwisho wa karne ya 18 kuingia 19, aliwahi kusema mmoja kiongozi fulani akasema, tufanye nini tupate kuumaliza Uislamu? Maana wengine husema wazi wazi, alikuwa na handbag yake au briefcase, akatoa msahafu mdogo akaunyanyua, akasema huu msahafu ndio jambo la kwanza tukitaka kumaliza Uislamu, hadha mushaf. Pale pale mmoja alikuwa na hamasa na uchungu na hasira na usongo na Waislamu, akauchukua msahafu akauchana chana, akasema kama ni huu tushaumaliza. Akamwambia, ya ahmaq, we mpumbavu kweli kweli, mimi sijakusudia kwamba tuuchane huu, wameuhifadhi vifuani, ukichana hata yote duniani wataandika mpya. Sikusudii kwamba tuchane karatasi zake. Ma aradtu tamziqa ayati innama aradtu tamziqa ayatihi min suduri almuslimin, sijapendelea tuchane kurasa zake, tuchane aya zake zilizokuwa katika vifua vya Waislamu, tuzikoshe, tuzitoe kabisa katika vifua vyao. Hiyo moja. Jambo la pili, Masjidul Haram, msikiti mtakatifu wa Makka unaowakusanya watu zaidi ya milioni 3 kwa mwaka, ukabadilishana fikra. Huu mu'tamar wa kila mwaka hivi bado unapeleka message kila mahali, na watu wanazidi kuconvert, wanaingia tu katika Uislamu. Jambo la tatu, salatul jumua, sala ya Ijumaa. Sala ya Ijumaa, manake sala ya Ijumaa ina refresh yale yaliyopita. Wiki nzima mtu kama kapotea anaweza kuja kubutuliwa katika siku ya Ijumaa. Hii inafanya wawe katika kila siku na uhai fulani wa dini yao. Fa idha qadaina ala salat, tukimaliza sala hiyo, angalia, unajua sala tukiziua tumeua kila kitu. Lakini yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, Wanataka kuzima nuru ya Mungu kwa kupitia midomo yao, hawatoweza. Kwa hiyo hatari wanayoiona ni katika swala. Na tumalize na Arafa, iwe hakuna Arafa, mikusanyiko yote mikubwa mikubwa kama hiyo, basi sala kwao ni hatari, kwa sababu ni kiungo kitakatifu sana. Sasa kina nyakati zake za kusali. Anasema miongoni mwa nyakati hapa, anazitaja nyakati zilizokatazwa kusali mtu. Hadithi hii tunayoisoma hapa ya 134 imesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Abu Sa'id, sami'tu Rasulallahi yaqul, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Mimi mwenyewe nilimsikia kwa sikio langu. Abi Sa'id anasema. Na hii miongoni mwa powerful kweli kweli mapokezi ya hadithi. Ukimsikia sahaba anasema sami'tu, nilimsikia mwenyewe kwa sikio langu hili. Maana ni tofauti katika kusema nilisikia alisema, nilisikia kwa mtu fulani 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 kwamba fulani kasema. Mimi mwenyewe nilimsikia au niliona kwa macho yangu. Laisa alkhabar kaliyan. Alimsikia akisema nini Mtume? Anasema la salata ba'da subh hatta tatlua ash-shams, hakuna ruksa ya kusali sala yeyote baada ya swala ya alfajiri. Hapa Mtume alitaka kutubainishia nyakati ambazo mtu amekatazwa kuswali sala za sunna, nyakati ambazo umekatazwa wewe kusali na kuna sababu zake za kukatazwa kusali. Kwa ndio maana tukasema ibada ya sala sio wakati wowote wewe unasali, la, kuna nyakati zake za sala. Kwa hiyo alfajiri tunajua wakati wake. Ukishamaliza kusali sala ya alfajiri, Mtume anasema hakuna ruksa ya kusali baada ya alfajiri. Kabla alfajiri, kabla sala ya alfajiri iko ruksa. Pengine wakati wa adhan umeshaingia wakati wa sala ya alfajiri, kuna rakaa mbili kabla, zile kablia ambazo ni muhimu sana. Na Mtume anasema rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili kabla ya sala ya faradhi ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ikiwa rakaa mbili za sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani, je, rakaa za faradhi itakuwaje? Ndio maana tunaambiwa lau tungekuwa tunajua kheri na thawabu na fadhila zinazopatikana katika sala ya alfajiri, tungekuja hata kwa kusota kwa magoti. Tungekuwa tunatambua fadhila tunazozipata katika salatul fajri na jamaa yake, basi hata kama mtu hawezi kutembea angesota kwa tumbo au kwa magoti, lakini afike azipate fadhila za salatul fajri. Lakini kwa sababu hatujui, ikiadhiniwa salatu khairun minan naum, wewe unajibu an-naumu khairun minas salah, unaendelea kulala kwa sababu hujui fadhila unazozipata pale. Mwadhini anasema sala ni bora kuliko usingizi, wewe unasema usingizi ni bora kuliko kulala. Ingelikuwa tunajua fadhila zake, tungekuja hata kwa kugombana, lazdamu, watu wangesongamana kwa ajili ya sala ya alfajiri. Ndio maana Myahudi mmoja alipoulizwa, nyinyi Waislamu wanasema watakupigeni mpaka mtakimbizana nyuma ya mawe, Muislamu anakutafuteni hakuoneni, atanadi jiwe lile litanadi uliojificha nyuma yake. Hadithi ya Mtume, ya Muslim inna warai yahudi, inna warai yahudiyan ta'ala faqtulu, nyuma ya jiwe kuna Yahudi kajificha, njoo muue. Jiwe litasema. Sasa je, unadhani ni kweli? Anaulizwa katika kipindi cha television, unadhani ni kweli Waislamu watakupigeni mpaka mawe yatazungumza kukufichueni? Akasema inawezekana ikawa ni kweli, lakini hata ikiwa ni kweli, sio Waislamu hawa ambao tupo nao leo, na wala ikiwa ni Mayahudi, sio Mayahudi sisi ambao tupo leo. Waislamu hao watakao kuja kutupiga labda ni wale Waislamu ambao watajaza misikiti yao Sala ya alfajiri kama vile wanavyojaza misikiti yao sala ya Ijumaa. Na kweli ukiangalia misikiti ya alfajiri inavyokuwa inasikitisha. Na mara nyingine mtaani, manake ndo watu wote, sio wasafiri, sio wageni, sio nini, lakini tu wao wanaweza kuujaza msikiti ule, lakini alfajiri safu moja au nusu safu. Tunakwenda wapi? Mbona hatutaki kuingia tukasali? Tatizo bado hatujaipa thamani sala. Kwa hiyo katika nyakati ambazo Mtume kakataza tusisali ni baada ya kusali sala ya alfajiri, hata tatlua shams, mpaka jua litakapochomoza, tului shams. Sasa baada tului shams, hekima ya kukatazwa watu wasisali baada ya sala hii, kwa sababu wakati sasa jua linaanza kutoka, wale watu walikuwa wakiabudia jua ndio walikuwa wanajiandaa, Mungu wao sasa anakuja. Kwa hiyo kuna watu wanaabudia jua, na katika Suratu Naml imetajwa hii, anasema hatu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kuna watu wanaabudia jua, wanalisujudia jua, wanamuacha Mungu. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu nyota, kuna watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu samaki, watu wengine wanaabudu watu, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu nyoka kobra, kuna wengine hata sisimizi wanamwabudu, bali kuna wengine wanaabudu mpaka tupu za wanawake. Wametengeza kila aina ya miungu, lakini Mungu mmoja tu, la sharika lah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anajiita Muislamu, ndani ya Uislamu kule kuna ule mfumo wa elimu kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa, elimu kwanza. Ibada yako yoyote unayoifanya hakikisha unaipatia elimu yake, si ibada ya swala, si ibada ya saum. Mashehe zetu wanajitahidi, misikiti yote kuna yeye kwa durusi. Ikija Ramadhani, fiqhu siyam, fiqhu zaka, kila mmoja atoe, ajue zaka yake atatoa vipi, saumu yake atafunga vipi, sala yake atasali vipi. Lakini uvivu umetuenea, hatutaki, tumekuwa wavivu. Na Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, kama mtu anatakiwa kheri na Allah, basi atapewa ruhusa hii ya kusoma mambo ya sheria ndani ya dini. Kwa ajili hiyo basi usisali baada ya kuchomoza, baada ya kumaliza alfajiri, ila pale baadaye jua likisha chomoza. Sasa kuna sala nyingine baadaye zitafuatia, zipo za sunna baada ya shuruq, iko salatu duha mpaka kufikia wakati. Wala salata baada al-asri hatta taghiba shams, na pia hakuna sala, yani musisali baada ya sala ya alasiri mpaka jua likishaghibu, maana yake likishazama. Kwa kipindi kile chote baada ya alasiri hakusaliwi. Ndio maana tunakuta mara nyingi baada ya sala ya alfajiri hata sunna hakuna, hakuna baadia, na hata pia baada ya alasiri hakuna baadia. Mara nyingi utaona huwezi kuona mtu anasali baada ya alfajiri wala baada ya alasiri. Walahu anasema muttafaqun alayhi. Hadithi hii ukiona muttafaqun alayhi, yani rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na watu wakubwa hawa wawili al-Bukhari na Muslim. Wa lafdhu Muslim, na katika lafdhi kauli nyingine alivyoisimulia na alivyoipokea Imam Muslim anasema la salata ba'da salati al-fajr, hakuna sala baada ya sala ya alfajiri. Ndio ile ile tulikuwa tunaizungumza. Walahu an Uqba ibn Amir thalathu sa'atin kana Rasulullah yanhana an nusalli fihin. Uqba ibn Amir anasema kuna nyakati tatu, thalathu saat, kuna nyakati tatu Kana, alikuwa Bwana Mtume yanhana, akitunyima, akitukataza, an nusalli fihinna, kusali katika nyakati tatu hizo. Ni zipi hizo? Wa an naqbura fihinna mautana, pia alikuwa akitukataza tusiwatie makaburini maiti wetu, yani tusiwazike katika nyakati hizo. Nyakati gani? Hina tatlua ash-shamsu bazighatan hatta tartafa, pale linapoanza kuchomoza jua likawa halina kabisa mushkili wowote kwamba limeshachomoza, dhahira, limedhihiri kabisa, hata mpaka jua hilo tartafa, linyanyuke kidogo. Ndo katika vitabu vya fiqh utaona hata tartafia qadra rumhin, mpaka linyanyuke kadri ya ule mkuki. Maana ukikamata mkuki hivi ile usawa wake, basi jua liwe kadri ile, ndo hata tartafi, mpaka linyanyuke lije mfano wa usawa wa mkuki ambao mtu anataka kuachia. Wa hina yaqumu qaimun, wa hina yaqumu qaimu dhahira, wa hina tatadayafu shamsu lilghurub, na wakati kinapokaa sawa kivuli cha adhuhuri. Nyakati hizi ni pale adhuhuri, sasa jua liko sawa sawa, pia unakatazwa kusali mpaka lipinduke, ndo tunaita zawali, yani jua kidogo liende upande wa magharibi, ndo unaweza ukafanyaje, ukasali. Kisha mwisho anasema wa hina tatadayafu shamsu lilghurub, na pale linapoanza kupokewa, tatadayaf, yani kama imekuwa kama mgeni, linaanza kwenda kwa ajili ya kujiandaa kuzama. Nyakati hizo ni tatu. Mtume aliwakataza Waislamu wasisali wala wasiwazike maiti wao. Hapa tusome haraka haraka maani al-ijmali, al-maana al-ijmali kwa ujumla. Nasema yanhana ash-shari'u an at-tashabbuhi bil-kuffari fi ibadatihim wa muraati awqati ta'atihim. Sheria inatukataza sisi kujifananisha na makafiri katika ibada zao, wa muraati awqati ta'atihim, pia kuchunga zile nyakati za taa zao, ibada zao. Falihadha, kwa ajili hiyo basi, mana'ana an ta'diyati nafilati waqta tulu'i shamsi wa inda ghurubiha, imetukataza sheria kutekeleza ibada za sunna wakati wa kuchomoza jua na kuzama kwake. Waallala dhalika biannaha tatlua wa taghrub baina qarnai shaitani, na imelizungumzia ila ya hilo kwamba linachomoza na kuzama baina ya karne, yani baina ya pembe mbili za shaitani. Wanahana ani sala, na ametukataza Bwana Mtume tusisali, watadarru, na kunyenyekea, watalab waqta tajalli aljalal walghadab, na vile vile katika nyakati hizo ambazo ametukataza linapoanza kuchomoza jua na kuanza kutoa makali yake. Famanaa taadiyati nafila waqta zawal wa allala dhalika bi anna alwaqta alladhi tasjuru tufadu fihi jahannam. Yani maelezo haya yanaonyesha wazi kwamba wakati lile jua linapoanza kuchomoza ila zake ndio wakati ambao tuqadu, ule moto wa jahannam unaanza kukokwa. Katika hadithi nyingine anasema hili joto ni min faihi jahannam, ni katika yale majoto joto yanayotokamana na moto wa jahannam. Hata utakuja katika hadithi nyingine Mtume amesema fa abridu, basi liburudisheni. Ametukataza Mtume tusisali wakati ukiwa lile jua liko sawa sawa, kwa sababu joto linakuwa kubwa sana. Kuna kipindi wakati wa joto sana, Mtume anasema tuipeleke kidogo ile adhuhuri mpaka kuwe kidogo joto lake limekuwa afadhali, ili tuwahurumie Waislamu, kwa sababu hata ile khushui inakuwa inaondoshwa na lile jekejeke la joto. Maana unapoingia katika misikiti kama hakuna mafeni au hakuna maesi, watu ile khushui pia inapotea kwa sababu ya lile joto, na hili joto ni kama lile vuke la moto wa jahannam. Kwa hiyo Mtume anasema fa abridu, Burudisheni mara nyingine kwa kuachia kidogo nyakati ziende mbele zaidi. Sasa utakuta kuna kipindi cha adhuhuri mara nyingine huwa kinaachiwa, kinakuwa kirefu, na Mtume ndivyo alivyoagiza, ili angalau kidogo joto lipungue. Mtu anaposimama kwa ajili ya sala awe ana nishat, awe anakuwa khashian lillah, joto halimbughudhi na vitu kama hivyo. Ndio mazungumzo haya kwa ufupi. Twende katika hadithi nyingine haraka haraka, tusije wakati ukatuvamia. Hadithi nambari 135. An Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii imesimuliwa na Jubair ibn Mut'im qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tafa bihadha albayt wa salla ayata sa'atin sha'a min laylin au nahar. Anakuja sasa katika upande wa tawaf au upande wa Masjidul Haram. Ikiwa tulikatazwa kusali sala za sunna katika misikiti au katika nyakati fulani fulani, je, kuhusiana na Alkaaba ni vipi? Hapa kuna hukumu nyingine. Mtume aliwaambia Bani Abdi Manaf ambao ndio wasimamizi wa pale katika Alkaaba na Bani Hashim kwamba wasimzuie mtu yoyote anayetaka kufanya tawaf katika nyumba ya Alkaaba wakati wowote apendao. Kwa hiyo ina maana pale katika Masjid al-Haram hukumu hii ambayo tumeitaja nyuma haifanyi kazi. Kwa hiyo utakapoingia tu katika Masjid al-Haram, na wanakusudia Masjid al-Haram sio ule msikiti wa Maka peke yake, bali wanakusudia hata ile mipaka yake yote ya haram. Maana mipaka ya haram iko nje kabisa, kama mitaa ile ya Maka kule inaitwa Azizia, huko karibu mbali huko karibu utafika zako Mina, ndo mipaka yake ile ya haram. Kwa hiyo yote ile inaitwa Masjidul Haram, na ndio ulama wamesema hata ukisali nje ya kule, nje ya msikiti, zile thawabu za kusali ndani ya haram unazipata vile vile, kwa sababu bado wewe uko ndani ya ile mipaka ya haram. Ule msikiti una mipaka yake. Mipaka sio ile milango tu, babu Malik Fahad, babu Malik Faisal, babu na mipaka iko nje, unaweza kutembea na gari huko ukatoka nje kabisa ya mji wa Makka. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Masjidul Haram au inaitwa Al-Haram. Sasa hii ndo Mtume anamwambia msiwakataze watu wakija ndani ya Al-Kaaba, wakija mbele ya Al-Kaaba, ndani ya msikiti au katika haram, wakati wowote wakitaka waacheni wafanye ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapa ameapa kila wakati patakuwa na viumbe wanafanya tawafu, na ukienda Maka utashuhudia hilo, si usiku si mchana. Kama hakuna wanadamu basi hata majini watakuwepo, na huwezi kukuta mahali pako hakuna mtu kabisa kila unapofika. Na wanasema kuna wakati ilitokea mafuriko, ikawa pale watu hawezi kutufu. Wakati wa uhai wa Imam Abdullah ibn Zubair, maji yamejaa mpaka karibia kuizamisha Al-Kaaba, hakuna anayeweza kutufu. Abdullah ibn Zubair alitufu kwa kuogelea, tafa sibahatan. Bali wanasema baadhi ya muarikhin kwamba ilikuja pia nyakati za karibuni wakati kuna mafuriko, maana pale katika Al-Kaaba ni kama bonde hivi, maji yakianza kunyesha mvua yote yanakimbilia kule, kwa hiyo mafuriko ni ajdar zaidi kufika pale. Basi ikazungukwa Al-Kaaba na mafuriko yote, ikawa watu hawawezi kufanya tawafu. Basi alionekana nyoka anazunguka Al-Kaaba, yani kiumbe yoyote lazima atazunguka Al-Kaaba. Kwa hiyo msimnyime mtu usiku mchana, la tamna'u ahadan tafa bihadha albaiti, msimzuie yeyote ambaye ana nia ya kutufu hii Al-Kaaba. Na ukishaingia tu kama unanuia kwenda umra au haji, ukishafika tu kuna tawaf, kama vile ukiingia msikitini kuna rakaa mbili za tahiyatul masjid, na ukifika katika Masjid al-Haram ile tahiyatul masjid yake moja kwa moja unakwenda katika Al-Kaaba unafanya tawaf.
Ndiyo tahiyatul masjid yake. Ukiingia ndani ya Masjidul Haram, jambo lako la mwanzo ikimbilie Al-Kaaba, ufanye tawafu. Na tawafu ziko aina mbalimbali pale. Ziko tawafu katika kama unaenda hija, ziko tawafu za sunna, ziko tawafu za wajib, ziko tawafu za faradhi. Kwa hiyo tawafu ya faradhi ni katika nguzo zile za hija. Tawafu ziyara au kwa lugha nyingine tawafu al-ifadha, au kwa lugha nyingine tawafu rukn, au kwa lugha nyingine tawafu al-farida. Zote ni lugha, ni inakusudiwa tawafu moja tu, ile unapotoka Mina baada ya Arafa, umekuja Mina kupiga Jamratul Aqaba, lile jiwe au kiguzo cha kwanza pale. Ukishachinja, ukinyoa au ukifanya moja kati ya hayo, unakuja kufanya tawaful ifadha. Hii ni nguzo katika nguzo ya haji, ndio inaitwa tawaful farida, inaitwa tawafu rukn, inaitwa tawafu ziyara. Zote zote ni hiyo hiyo tawafu moja. Ulama wameizungumzia kwa kirefu. Na kuna tawafu alwida. Hii tawafu alwida ni katika wajibati. Unapotaka kuaga kuondoka Maka ni wajibu ukaage pale ufanye tawafu. Na ziko tawafu nyingine kama hizo qudum, na ziko tawafu nyingine ukipenda za sunna. Sasa itategemea wewe unafanya ibada gani. Je, tawafu yako ni ya faradhi au ni ya sunna? Na hapa chini kwa ufupi tunasema alharamul makkiyu sharif mutanazzilu rahmati wa hadrati rabbaniyati ya aqdasul hadarat. Maka ndo mahala patukufu zaidi panaposhuka rehema za Mungu. Hapo ni mahala patukufu zaidi ambapo watu wageni wote wa Mwenyezi Mungu wanakusudia pale. Kwa hiyo haipaswi kuwekewa wakati maalum. Waqad ja'ala Allahu fihi albayta alharama mathabatan linnasi wa amna. Mwenyezi Mungu amejalia hapa ndo mahala pa mashukio ya watu wote, makusudio watu wote, watu wanamiminika na ni mahala pa amani, pa salama kabisa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman dakhalahu kana amina, anayeingia sehemu hii huwa amesalimika, ameaminika. Yuko bwana mmoja alitaka kutia dosari katika aya hii. Anasema ikiwa Mungu wenu anasema mwenye kuingia hapa amesalimika, ameingia katika salama, kwa nini kulitokea vita wakati fulani mpaka imamu wa msikiti akauawa, Abdallah Khayyat, na watu mahujaji wakauawa na wengine wakafa, wengine wakawa na hofu. Mpaka leo serikali ya Saudia ina hofu kwamba labda inaweza tokea kama tukio lile. Sasa kama Mungu anasema mwenye kuingia hapa amepata amani, ina maana hana amani. Aya hii ina maana haikufanya kazi, waman dakhalahu kana amina. Hii aya hajaifahamu huyu bwana, au watu wengine huwa wanasoma Qur'an bila kufahamu, kwa sababu hii aya waman dakhalahu kana amina, anayeingia pale ameaminika, imekuja kwa aina, kwa design ya kana kwamba ni khabar, lakini hii sio khabar, ni amri. Na hii ndio maana ya lugha ya Qur'ani inavyowatatiza wengi ambao wamesoma kidogo. Ndio wazungu wanathibitisha, nasema small knowledge is very dangerous. Elimu mfupi ni matatizo makubwa mno. Sasa hapa durubul balagha katika Qur'an, yati khabar bisurati insha, qad yati insha bisurati khabar. Ndani ya Qur'ani unawezekana kuna mambo mawili, kuna khabar na kuna insha. Na khabar na insha ni vitu viwili tofauti. Na insha ni amrun, nahyun, istifhamun, tamanni na nida, vitu kama hivyo wamevitaja ulama ul balagha. Ukitoa amri ndio insha, khabar ni kile inachotolea habari. Sasa hii aya wa man dakhalahu kana amina sio khabar, hii ni insha. Na mara nyingine aya zinakuja sura ni khabar, lakini ndani maana yake ni insha. Kwa hiyo hii insha kwa maana kwamba Mungu hapa anatoa amri. Amri yake iko vipi? Ya ayyuhal muslimun, ya ayyuhal mu'minun, aminu man dakhala alharam, enyi waumini, mpeni amani, mpeni salama yule anaingia katika haram Makka. Ikiwa amani haitoipata, Kosa sio la Mungu, kosa ni la sisi Waislamu tulioambiwa tumpe amani yule, tukashindwa kumpa amani. Kwa hiyo maana yake ni sawa bin sawia, wala hakuna kutetereka wala hakukuharibika kitu chochote. Ni Waislamu wanaambiwa hapa, waman dakhalahu kana amina, na anaingia hapa ameaminika, kwa maana kwamba tumpe sisi amani. Hapa sio mahala pa kuibiwa mtu. Sasa tukiiba, kosa la Mungu au kosa letu sisi? Maana unaibiwa mpaka mbele ya Alkaaba, wanakuibia mpaka mbele ya Alkaaba. Watu na vijembe, viwembe special, wanakata mifuko ya watu, wanaiba pesa mbele ya Alkaaba. Ndio yule mtu mzima mmoja alimkamata mkono bwana mmoja alikuwa anamuibia, akamuuliza, mwanangu we, huoni aibu? Watu wanatoka na dhambi zao makwao, wanakuja kuzifuta hapa, we unazichukua hapa unaenda kuzifuta wapi? Maana watu wote kila mmoja kaja na dhambi kufuta hapa, wewe ndio unazichukua hapa, haya unaenda kufuta wapi? Watu wanaiba pale. Kwa hiyo wakiiba watu, ina maana ile aya wa man dakhalahu kana amina haijafanya kazi. Wanapigana watu, ina maana wakipigana wa man dakhalahu kana amina, maana mtu ana hasira mara nyingine mpaka anamsukuma mwenzake kwa sababu kamkanyaga. Kwa hiyo aya hii itakuwa haifanyi kazi. La, hii ni khabar, ni insha, lakini imekuja kwa sura ya khabar. Aya hii ni insha, lakini imekuja kwa picha ya khabar, kama inatoa habari lakini haitoi habari, inatoa amri. Ayuha almu'minun aminu man dakhala alharam, enyi waumini mpeni salama na amani anaingia Maka. Akishindwa kupewa salamu yule, sisi ndo tutakuwa tuna madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Mwenyezi Mungu inshallah atutakabalie saumu zetu, atutakabalie kila ambalo tunalifanya la maarufu. Kama kuna maswali mawili matatu inshallah ruhusa. Hamisi, una swali? Inshallah. Naam, Sheikh. Anasema anataka kufahamu hukumu ya sheria anayeacha kuswali. Kwa hakika sheria wameshatoa ulama, bali ameshatoa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ulama wamekhtalifiana kwa mujibu wa mtu atakayeacha kusali anaacha vipi. Atakayeacha kuswali kwa maana kwamba ile sala anaichukia kabisa, kwamba upuzi mtupu, hakuna kitu kama hichi, mnainama mnainuka tu, mnajipiga na majamvi bure, mimi na nyie ni sawa. Mtu akiwa anaacha sala kwa design hiyo, kafir. Ikiwa mtu anaacha sala kwa sababu tu ya uvivu, lakini anasali mara nyingine, Ramadhani anakuja anasali, siku nyingine anaacha kusali, huyu ni Muislamu lakini ni naqis, ni fasik, na huyu anaweza kurekebishwa baadaye. Hafiki daraja ya yule ambaye kaacha kusali lakini anaitukana sala na wala haamini mambo haya wala hataki kusikia, hukumu yake mbali. Yule atakayekuwa anaacha kusali sababu ya uvivu uvivu, lakini anajua kwamba hili ni jukumu langu na anajua kwamba mimi hapa nafanya dhambi, sisali bwana, matatizo kweli kweli mie. Huyu ni Muislamu lakini fasik na anatakiwa kuboresha Uislamu wake. Kwa hiyo hizi ni hukumu mbili kuu, japo kuna kauli nyingi sana, lakini mtu ni bora asiache Uislamu wake ukawa katikati ya kauli za ulama na ikhtilafu zake. Almuhimu, Bwana Mtume anasema mwenye kuacha sala ameivunja dini na mwenye kusimamisha sala amesimamisha dini. Swali lako zuri, jazakallah khair.